Kimbia njo babangu akatuachaka.
Mulikimbia wewe na babako?
Mm-mm, si peke.
Mlikuwa mnaishi kwanza, tuambie kwanza juu masasi sasa ilianzaka, mlikuwa mnaishi wewe na nani mnyumba?
Mamangu, babangu, ndugu yangu.
Ndiyo, si tulikuwa kwenye masasi vita, tulikuwa tunakimbia, nikakutana na watoto wawili ambao wajua wanaelekea wapi. Roho tu ya uzazi, roho nikasikia roho inanisuta tu, nikawalokota tukakimbia nao.
Tulikimbia kama papa na mama bakapita njia yabo na sisi tukapita njia yetu.
Maana mlipoteana mjue.
Mpaka hapa ambapo tunafika, sio wazazi wao ni nani, wako wapi wala ni nani, sijui kama wamekufa wala wako hai. Waomba, nikipita huko napata kunisaidia nanipa, nikirudia huko anatupa.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV popote pale ambapo ulipo, niite Amida Kabange ambaye siku ya leo nakujia na kile kipindi kipendacho, kipindi kitayo Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji, popote pale ambapo ulipo, kujua ni kipi ambacho kinaendelea katika mji wetu wa Uvira. Mpenzi mtazamaji, tariki 8 za mwezi wa 6 mwaka 2026 tulikuwa hatupo, kamati nzima yote ya Kibenge TV tulikuwa hatupo, tulijielekeza huko maeneo ya Sange ambapo kama ulivyosikia vita ilikuwa mingi sana. Ni Sange aswa ndo ambapo kulikuwa vita ya mingi ya ba M23 pia na wazalendo, ilikuwa ni Sange njo ilikuwa. So tulifika pale tukakutana na baadhi ya watu, watoto wajane, pia watoto ambao wamebaki mayatima, walikuwa wako wengi sana. Yaani idadi ambayo sisi tulienda nayo na idadi ambayo tulikuta ilikuwa ipo tofauti sana. Yaani tulikuta wako wengi tofauti na jinsi sisi ambavyo tulienda. Basi tariki 12 ambao ndo siku ya leo unavyoniona, ndo kuingia Uvira sasa hivi jinsi unavyoniona. Yaani tumetoka Sange hapa sasa hivi tuko Uvira. Ila cha kushangaza mpenzi mtazamaji, tulipofika ofisini kwetu tumekutana kuna baadhi ya watu ambao walishuhudia kuona misaada haiza kazi zenye Kibenge TV inafanya kwa kina mama pia na watoto, wakajiunga, watu wakaja wengi kwenye ofisi yetu na kuja, kila mtu amekuja na malalamiko yake. Kama unavyojua, sio tu Sange ndo ambapo vita ilikuwepo, hata hapa kwetu tarafani Uvira vile vile vita ilikuwa, na tulitafuta baadhi ya watu hapa Uvira tukawa tumewakosa, ndio maana tulipata hiyo idea ya kuelekea Sange. Cha maajabu tulipofika hapa tumekutana na baadhi ya watu wengi, nao wanakuja, kila mtu anakuja na shida yake, sijui mimi, mume wangu, mtoto wangu, yaani kila mtu anakuja na shida zake. Sasa mpenzi mtazamaji, katika watu wote ambao tulikuwa nao, ambao tumekutana nao hapo ofisini, tumeamua siku ya leo kupitia umoja baada ya mwingine, na nikuelekeze tu mpenzi mtazamaji, hapa ambapo nilipo nakuja kwa nyumba ya mwanadada mmoja ambaye inasemekana kuwa katika mkukimbia kimbia zake vita kutoka Kamanyola, alipofika hapo Sange akawa amewaokota watoto wawili wa kike na wa kiume. Mpenzi mtazamaji, sijajua ni kipi hasa ambacho anaishije nao watoto, anaendeleaje nao watoto, ila moja kwa moja twende na mimi hadi nyumbani kwake ambao wamemuhifadhi, maana tumesikia wamemuhifadhi hapa. Twende ndani ili tujue ni kipi ambacho anataka kuzungumza na sisi, maana alitufuata mpaka ofisini ili kututafuta, kutuelezea shida zake, ili na sisi tuwafikishie nyinyi watazamaji ambao mnatutazama.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona niko na dada hapa ambayo kama story fupi ambayo nimekupatia, nadhani utakuwa umenielewa. Ngoja sasa tumsikilize nini ambayo atatuambia. Haujambo?
Tujambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Eme.
Eme, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kamanyola, lakini si ni wakimbizi, tulikimbilia hapa Uvira.
Na hapa Uvira mlikimbiliani kwa nani?
Tulikimbilia tu, watu wema walituogota na kutuhifadhi.
Labda ungetupatia story fupi kuhusiana na hiki ambacho kimetuleta hapa siku ya leo.
Ndiyo, si tulikuwa kwenye masasi vita, tulikuwa tunakimbia, nikakutana na watoto wawili ambao wajua wanaelekea wapi. Roho tu ya uzazi, roho nikasikia roho inanisuta tu, nikawalokota tukakimbia nao mpaka hapa ambapo tunafika.
Sio wazazi wao ni nani, wako wapi wala ni nani, sijui kama wamekufa wala wako hai. Ndivyo tulijikaza, niliishi nao, hawajui ewa tuelekee wapi, tuishi je, maisha yanakuwa magumu. Ndivyo tunapata msaada, tunasikia kama mko mnasaidia, ndivyo tukawatafuta ili mtusaidie.
Labda tukuulize hii swali, tokea umeogota watoto ni miezi mingapi sasa?
Itakuwa miezi 6 sasa, sababu masisi ilikuwa mwezi wa 12, sasa ni miezi 6.
Eme, tuambie, hawa watoto umeshawahi kujaribu kuwatangazia labda kwenye maredio au tuseme mitandao ya kijamii ili kutafuta wazazi wao?
Bado, kwa sababu sina pesa, pesa sina wala connection ya kusema wanaweza pata watu wa kuwasaidia sina hiyo, kwa sababu mimi ni mgeni hapa Uvira.
Na utuambie kwanza, unaishi yai na hawa watoto? Ushagazala?
Ndiyo, mimi ni mzazi wa mtoto mmoja. Ndivyo tu tulikimbia hivyo, nishakuwa mzazi.
Na kuhusiana na mume wako, labda anaruhusu je uendelee kuikala na hawa watoto na haliko wako ni watoto wenye mulilogota?
Mwanangu anaitika, aliitika kwa sababu naye ni mzazi, anajua hali na aliona jinsi masasi ilikuwa, jinsi vita ilikuwa. Hata na yeye angepotezaka basi Mungu akasaidia. Anajikaza kabisa, anajikaza, anapata hiyo roho, Mungu yuko anampatia nguvu na uvumilivu.
Labda tugusie hili swala kwa tuseme kukula sasa hivi Uvira ni ngumu sana, yani sana. Yani juu mtu upate pesa za kukula sijui kweli, yani ni unasikita sana. Labda utuambie, una watoto wa kwako mmoja na watoto wawili ambao umewaokota, na unasema kuwa nyinyi ni wakimbizi, haswa haswa wakimbizi, kupata chakula hapa kwetu inakuwa ni vigumu sana. Labda utuambie wewe kama wewe mzazi ambao umeokota watoto na una mtoto wako, mnapata chakula kupitia nini?
Kwa kuniangalia kwanza unaweza kuona nguo ambazo navaa ni za kuombaomba, nikipita huko napata kunisaidia nanipa, nikirudia huko anatupa. Na ndio hivyo tu, majirani mema, ukipata chakula wanatupatia. Hata na mimi nikisema nikamate kapo naombaomba huko wanatusaidia. Lakini nilikuwa naomba ningepata kazi, kwa kweli ningefanya kazi nione jinsi ya kulea watoto wangu. Hivyo tu.
Hivi labda ikatokea mtu anasema hivi, eme mi nataka nikusaidie nibebe wale watoto, wao unaweza kumpatia?
Siwezi kuwapatia watoto wangu, riski Mungu ndio anagawa. Lakini nikipata kunisaidia ndaweza kuitika kabisa, nisaidie tu ili nione jinsi ya kuwalea mimi mwenyewe. Lakini kwa hapana aka.
Je, akitokea wazazi wao?
Yes, wazazi wao ndaweza kuwapatia sababu ni wazazi wao, lakini mbele ya kuwapatia wanajieleza kwanza kiukweli.
Aisee, wewe ni mzazi kweli. Labda tuambie kwanza kulala, maana utatusamee, tumeingia kwenye nyumba yako, tumeona nyumba yenyewe ndio hivyo tena. Labda utuambie mnalala aje humo ndani?
Yeah, mimi na wadogo zangu ambao nilifikia kwao walinisaidia, ndivyo tunalala sema ni chini tu, tunalala kwa kujibana, watoto wanatandika chini, sababu mimi ni mama, mimi mkubwa wao, wananionea huruma, tunachangia nao kwa kitanda kadogo ambako wako nako hapo, lakini watoto ambao niko nao wanalala chini hapo kumurago hapo.
Tugusie ili tuambie maisha ambayo uliishi kule ambapo ulitoka Kamanyola na hii ambao umekuta hapa katika ugenini, yani ukimbizini, utofauti yake ni aje?
Tofauti ipo kwa sababu huko nilikuwa na makazi zangu, nilikuwa natumika, hata kushamba naenda, napata ambacho nakula, lakini hapa sina msaidizi, hakuna chochote, yani nahangaika tu kuna huku na kama ambapo nilikimbilia wanipatia nikule, Evan, kukula ni vigumu sana, hata nguo ya kuvaa nayo ni hivyo hivyo, hata niseme nijitegemee mwenyewe sina mbele wala nyuma. Ndio hivyo mama.
Labda ungetuambia uko ambapo ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Nilikuwa tu mlimaji, lakini kwa sasa siwezi tena kwa sababu nishakuwa na watoto wengi, na shamba unaenda kushamba leo unategemea ingine miaka 2 ndio navuna.
Lakini kwa saizi nilikuwa napenda kunipatia hata kazi ya kila siku, kwa sababu ishakuwa na jamaa, jamaa ishakuwa nyingi kabisa.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia mafupi ambayo amezungumza dada yetu Emerance, kama unavyomwona hapa anakupa story fupi kuanzia alipoanzia Kamanyola mpaka gisa amefika Sange, akakuwa ameokota watoto wawili. Labda tuoneshe wale watoto ni wapi.
Kamlete kwanza kakako huko. Chance. Chance.
Ina maana hawa watoto ndio umeogota?
Huyu na huyu hapa.
Wanajua kuongea?
Yes, huwa anajua sema huyu.
Huyu ndo Chance. Chance, njoo nikubebi. Yeah. Wow. Mambo.
Bien.
Wewe nani?
Eh?
Imwa kaka Chance. Kunyumba ni wapi?
Eh?
Eti kunyumba ni wapi?
Eh.
Ah, Chance. Mama iko wapi?
Ako kule.
Yowe. Kule wapi?
Mbali.
Wapi?
Mbali.
Kule mbali. Alikuwa chaka. Tumuite mama?
Hmm?
Tumuite. Si mama huyo hapo.
Hmm?
Huyo haiko mama. Haiko mama. Njoo mama, si nyuma kwa ugali unakula. Unashibaka eh? Mwambie kwanza mama merci tusikie.
Hmm?
Mwambie mama merci.
Mama merci.
Kumbe unasema. Na mpenzi mtazamaji, huu ni mmojawapo wa mtoto ambaye ameokotwa njiani wakiwa wanatoka, wakiwa wanakimbia. Ndio mtoto ambao mmoja wao ameokota. Huyu ni mtoto wa kiume anaitwa Chance. Yaani sasa hivi ukimuuliza nakwambia mama yake alimkimbia. Mama yake yuko kule mbali, ndio ambapo mama yake ipo. Dada njoo, sogea na kiti chako hapa. Ai.
Bien.
Wenjo nani?
Ornella.
Unaangalia kule juu kuone. Darmela. Kunyumba ni wapi?
Sange.
So ulikuwa huko kufanya nini?
Kimbia kanja babangu akatuachaka.
Mlikimbia wewe na babako?
Si peke.
Mlikuwa mnaishi kwanza, tuambie kwanza juu masasi sasa ilianzaka, mlikuwa mnaishi wewe na nani mnyumba?
Mamangu, babangu, ndugu yangu.
Sasa yenye mlikimbiaka bazazi yenu wakawaacha, mlikimbiaka na papa au na mama?
Tulikimbiaka na papa na mama, bakapita njia yabo na sisi tukapita njia yetu.
Maana mlipoteana mjue. Kisha sasa mlipoteanaka, wewe sasa vile mtoto mdogo ukawaza nini? Ukafanya nini na mdogo wako?
Tufikaka tunakala chini.
Kubarabara.
Pembeni na barabara.
Na mwenyewe hata kwa wazazi wenu vile. Hivi mfano mtu akikupeleka Sange unaweza ya kweli? Hawezi pa hiyo. Wewe si unazaliwa Sange wewe. Na ukakomalia Sange. Sasa wewe hawezi ya kweli. Mfano tu hapa sasa mimi nasema nikamate moto kisha nikupeleke mpaka kwenu. Unaweza pafika vile? Tuambie kwanza maisha yenye unaishi hapa.
Maisha.
Maisha yenye unaishi hapa wewe unakula aye, unavala aye, bana kutuma kwenda shota mai, bana kutesaka. Tuambie.
Ah, bantesaki. Lakini tu kulaka tu bien.
Unakulaka bien. Yaani mama aenda pambana, akipata mnakula. Siku alikosa
Tunalala njala.
Na unaweza kulala njala? Au mkokofishake mama?
Bapatie tu mama tu wenye watakula.
Bapati mama yenu batakula.
Na kazi.
Bampe mama yenu kazi. Sasa ulikuwa unasoma? Somo la ngapi?
Sixième.
Manake hii mwaka na ungetumika selective sasa wengine, si ndio? Pole. Labda mzazi, tuambie ni nini hasa ambao unaweza ambia watazamaji kwa hiki ambacho kimekutokea. Nini hasa unaweza kuwalilia wandugu, ijapokuwa sio ndugu zako na mimi sio ndugu zangu, Lakini wana ile moyo wa kusema eti wanaweza kukusaidia. Nini hasa ambao unaweza kuambia?
Ya kuwaomba tu wanisaidie kweli, naomba wanisaidie hata kidogo tu, niangalie jinsi ya kuendesha maisha yangu na mimi, hata kamtaji kadogo tu ndaweza kuwashukuru kabisa, sina lingine la kusema.
Hivi una lengo la kuishi hapa maisha yako yote au unangoja nani mwingine kwa vizuri urudie?
Ah, siwezi tena kurudia huko walai, kungaliki vita, siwezi kweli. Hata hapa naweza kuishi kama napata kwenye nitaweza kujenga wala kwenye nitaweza kuikala, nitaweza ishi walai, lakini kurudi kule siwezi kabisa.
Kwa watoto wawili na wako kwako, kwa watoto watatu niseme, kuna wako?
Ndio, nimezaa wa kwangu huyu hapa, wa kwangu huyu kabisa.
Asante neo mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV popote pale ambapo ulipo, nadhani umesikia maelekezo zaidi ya kitu ambacho tulikutana nacho muda ambao tumefika hapa Uvira. Sio huyu tu, wako wengi ambao wana matatizo kama haya, yale ambaye ana matatizo magumu ni huyu hapa ndo tumeona. Maana kumlea mtoto ambaye sio wa kwako inaomba moyo, na kwa hii hali ambayo tuko nao sasa hivi inaomba moyo. Mpenzi mtazamaji, langu ombi ni hili hapa, popote pale ambapo ulipo leo, kesho, kesho yake utakaposhuhudia kuiona hii video, mpenzi mtazamaji, hebu tuonee huruma, tuoneeni huruma sisi watu ambao tuko Afrika, tuoneeni huruma, maana kuna vingi ambavyo tunaviweka kwenye moyo wetu, kama hiki ambacho kinatokea leo. Ukiwa na mbili, tatu, nne ambayo unaweza kwa moyo wako ambao Mungu amekupa, uwe na moyo kama huyu dada ambaye amewaokota watoto ambaye hajui wazazi wao, hajui wametokea wapi, hajui ni kabila gani, yani amejitolea kuwaokota. Na angalia fasi gani ambao amewaokotea. Masasi iko analia, iko anakimbia, baadaye anakutana na watoto njiani, akawa amewaokota watoto. Labda nikuombe mpenzi mtazamaji, kuwa na moyo ambao utakuuma, kuwa na moyo wa binadamu, kuwa na moyo wa mama, kuwa na moyo wa baba pia. Ikusute pale ambapo ulipo, hata kama ukiwa na dola yako 5 unasema nataka kuitumia kwa mambo yangu. Kumbuka hii video pale ambapo utaiona, ukumbuke useme kuna mtu ambaye iko na watoto anawalea na anahitaji msaada wangu. Mchango wako ni wa lazima sana kwa hizi jamii, mchango wako ni wa lazima sana kwa hii matatizo ambayo imewakuta watu wa Uvira, Sange, Kamanyola. Msaada wako ni wa lazima sana. Nikuombe mpenzi mtazamaji, kama una chochote ambacho unaweza kuchangia kuhusiana na hiki na hii interview ambayo umeiona hapa, kama moyo kweli utakuwa umekugusa, kama we ni muumini, ni Mkristo, ni Muislamu, sijui ni dini gani, ikuguse hii interview ambayo tumeifanya leo. Toa yako kidogo ambayo uko nayo ili iwastiri ya watu, iwastiri. Ni kwa sababu tu haushuhudii maisha ambayo wanaishi, ndo maana. Lakini mimi ambayo nimeshuhudia kidogo, nimeona maisha ambao wanaishi. Wasaidie watoto, hawana nguo za kuvaa. Hebu tazama jinsi walivyo, wanavaa nguo za kuomba. Hebu mtazame binti kama huyo aingie mtaani kuanza kuombaomba chakula ya kulisha watoto ambao sio wa kwake. Maana angekuwa na wake umoja angemshindwa, angepambana naye, lakini anakuja kujikuta ameshaongeza mzigo ya watoto wawili. Jamani mpenzi mtazamaji, kipenzi changu, yoyote ambao unanitazama, wote ambao unakuwa na moyo mwema, na kuomba changia kidogo basi kupitia ili ambayo unayaona hapa. Endapo unataka kutoa msaada wako, jaribu kutazama namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako. Msaada wako utamfikia huyu dada muda wowote ambao utautaka wewe, na kile ambacho utachokitaka wewe kwa huyu dada na ndio kitu ambacho kitafanyika. Nikukumbushe tu langu jina niite Amida Kabange, ambaye siku zote nakujia na hichi kipindi Sauti ya Wanyonge. Tukutane tena siku nyingine kama na hii. Asante pia na kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu.